Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mambo mbalimbali ambayo kwa sasa hivi bwana yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale, leo hii bwana ameamua kutushushia moja kati ya caption ambayo imezua gumzo kweli kweli, na sisi tukaona why tusikusogezee mwanafamilia wa 2gether ili uweze kusanuka na kuweza kutambua nini ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tunafahamu kabisa kwamba siku hizi bwana Diamond Platnumz anaonekana yupo karibu sana na watoto wake,
Ya upendo wa hali ya juu sana sasa hivi.
upendo wa hali ya juu sana.
Anawapenda, yani amesharudisha kwa wote. Na nisi labda tu NJ ndo hatujui, lakini hao wengine wale watatu.
Ya NJ ndo hatujui, lakini wale wengine wa Hamisa anadai kwamba babake anampenda sana mtoto, yaani Diamond anampenda sana yule mtoto.
Yeah.
Hamisa Mobetto alithibitisha hilo mwenyewe kwa kinywa chake kwamba anapeleka pesa za matumizi, anaenda kumtembelea, anaona mtoto hali yake na nini, yani fresh, mambo yanaendelea mbele.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana hata watu wengine wakisema kwamba kama Diamond kila siku aga anaenda kwa Hamisa, Hamisa anasema kwamba Diamond yeye anakujaga mbona kumtembelea mtoto?
Mtoto wake mara kwa mara
Ayani sana tu tunaonana naye sana mara nyingi Diamond, watu wakisema hapa inawezekana na kiporo aga kinapashwa hapa.
napashwa.
Na ukiachana na hivyo ni kwamba pia tunaona surprise mbalimbali ambazo kila siku aga anazipeleka kule South Africa kwa wale watoto wa Zarina Hassan, Zazi Boss Red, Tiffah pamoja na Nillan. Vile vile tunaona hata ukaribu pia na mama zao hawa watoto ni mkubwa.
Yeah.
Ukaribu wa Hamisa ni mkubwa, ndio maana hata suti anashona kwake na nini anamsupport. Lakini vile vile hata Zari naye pia tuweze kuona ameongezewa pesa top up kwenye gari yake ya betri ambayo alinunua hivi karibuni.
Yeah, kweli. Gari yake.
Kwa hiyo mambo ni mengi kwa kweli ambayo Diamond anazidi kuyafanya kwa familia yake. Sasa ukiachana na hivyo ni kwamba leo bwana ameweza kuposti ujumbe huu ambao kila mmoja amebaki anajiuliza mwenyewe hapa. Tunaweza tukakusomea alafu ukatafakari na ukapata maana ya kwako, lakini vile vile na sisi tutoa ya kwetu, na shabiki wengine na wenyewe tutaenda kukusomea wameweza kuongea kitu kutokana na huu ujumbe ambao Diamond ikaweza kuandika. By the way, ni ujumbe ambao kila mmoja ni kama vile funzo ambalo, yani caption ambayo inatoa elimu kwa watu, unajua zile inatoa elimu kwa watu, na manake kama ni hivi, ukiwa na mradi wako, ukiwa na watoto wako, ukiwa na chochote kile, unathamini kitu, unatakiwa ukithamini hata kidogo.
Caption fulani. Utakuwa ukithamini hata kidogo kile
Unajua Diamond amekuja akaposti hii caption ambayo anasema kwamba unapobeba au unapokuwa umebeba maji yako mwenyewe, unapokuwa umebeba maji yako mwenyewe utajifunza thamani ya kila tone linapodondoka.
mwenyewe ya kila tone. Yeah. Kwamba ukiwa umebeba maji yako mwenyewe, alafu yani kwa maana yake utayathamini yale maji.
Utajifunza kila sana.
Yani hata tone inapoanguka lazima umie, nimehangaikia maji ujue, alafu tena yanaanza kumwagika.
Utaumia.
Kwa hiyo utakuwa makini sana na kile kitu, yani yale maji uliyoyabeba.
Kweli.
Yani hiyo ni maana kubwa sana kiukweli.
Wengi wanatafasiri kwamba Diamond aliamua kurudi kwa watoto wake Tiffah pamoja na Nillan kwa sababu alijua thamani ya wale watoto,
Yeah. Kweli. Kabisa.
kwa sababu wale watoto aliwatafuta
Yeye mwenyewe.
mwenyewe, kwa anajua thamani yake.
Alafu yani ufumbo, unajua hiyo thamani hiyo ina maana pana sana.
Ina maana pana kweli.
Hata kwenye issue ya mali zake sometimes unajua mtu kama labda kapambania maisha yake mwenyewe. Alafu mpaka hapo sasa hivi kasimama, tumeshamjua Diamond ana pesa na nini. Kwa hiyo anathamini hata kile kidogo alichokuwa nacho mwanzoni kipindi anaanza, ili aweze asiweze kurudi tena kule, yani asishuke.
Yeah. Kwa maana yake hata kama hizo mali zake zote ikitoka buku, anajua thamani yake.
Thamani yake itakuwa heshimu. Yani kile kitu ulicho nacho kidogo, yani kwamba wewe mwenyewe si ukihangaikia, unacho asimu umekishikilia, basi kitunze na ukisimamie. Umezaa watoto wewe mwenyewe, umeona? Alafu watoto unataka uwaache, sio nini? Wakati wewe mwenyewe umewahangaikia, wakumbuke, waheshimu na watunze, umeona? Kwa hiyo ni ujumbe fulani ambao kikweli una mashiko, ni mpana, yani sio kwa usiutafakari ki hapa tu, yani utafakari kwa mapana zaidi.
Kwa mapana zaidi. Na ukitafakari kwa mapana zaidi basi utapata maana mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye ujumbe. Ni ujumbe mfupi, ni ujumbe ambao ni mfupi sana lakini ni mzito sana.
Ila mzito.
Kwa mfano labda kama sisi hivi.
Yeah.
Kwa vile labda sisi kazi yetu ni kupeleka vitu kwa mashabiki.
Yeah.
Na sasa hivi labda tuna mashabiki wengi sana.
Ambao wanatufuatilia Together, wanapenda Together, wanajifunza vitu kupitia Together, wanapata madini fulani hivi ambayo hawayapati kwa wengine.
Kabisa. Yeah.
Kwa hiyo manake ni kwamba tunatakiwa tuwathamini hawa watu.
Yeah, kweli. Yeah.
Anapotoka hata mmoja
Manake ni gap kubwa sana.
ni gap kubwa, na inabidi hii ndo mwanzo wa kuwapoteza na watu wengine, ndo mwanzo wa kudharaulika na watu wengine.
Ndio mwanzo wa kuwapoteza na vitu vingine. Kabisa.
Kwa hiyo anapotoka hata mmoja unatakiwa ujiulize why, kwa nini katoka?
Kwa nini katoka? Kuna sehemu gani nimefeli? Kuna kitu gani nimekosea?
Ndio,
Kwa unapokuwa umeanzisha kitu chako, kisamini kwanza na ukipende kabisa.
ndio, ni kweli kweli.
Kwa ndio hivyo hata Mungu anaweza kutushauri. Unajua bana, watu hao ambao wana wafuasi wengi na kidogo nitakuwa wanakuwa wanatoa vitu fulani ambavyo vya kuinspire.
Tunasema wako wise.
Yeah, wanatoa vitu ambavyo vya busara. Kwa hiyo nitakuwa unajifunza kupitia wao pia, umeona?
Ndio maana hata tunaona sasa hivi Zari anatoa mawazo tofauti tofauti, na ameweza kutoa hata leo pia ameweza kutoa kwamba jamani, furaha kila mmoja anaipata kwa kuchagua mwenyewe, haiji kwa bahati mbaya.
Kuchagua kwa kweli mwenyewe.
Inategemeana na kwamba wewe umejipangaje kuipokea furaha.
Kuipokea ile furaha.
Tanasha Donna Oketch anasema kwamba dream without fear, love without limit.
Kabisa.
Penda bila kuwa na mipaka, ota ndoto kubwa kubwa.
Bila kuwa na mipaka. Usiote ndoto za hapa tu, yani zinaishia hapo.
Unaona kwa ni kila mtu ana sasa hivi anajitahidi yani unajua unapomfollow mtu si kwamba labda unamfollow kwa lengo la kwenda tu kukuchekesha every day, lakini kuna mambo mengine ambayo anayatoa unajifunza kupitia kwayo.
Yeah. Unajifunza kupitia yeye.
Kwa mfano kama ambavyo umesema wewe kwamba Diamond mali ambazo anazo kwa sasa hivi, mali zote ambazo anazo kwa sasa hivi anazithamini sana, kutokana na kwamba anajua uchungu wake, anajua jinsi gani ambavyo amezitafuta, amepambana mpaka leo anacho mkononi.
Alikotoka. Yeah. Amepambana mpaka kufikia hapo.
Kwa hiyo unajua ukiwa na kitu chako alafu ukampa mwingine, anaweza kakiwekea haribu haribu.
Alafu hana uchungu nacho, hana uchungu nacho kwa sababu Yesu umempa labda keshi. Wewe umeanzia kwenye shilingi 100, umetafuta 100 mpaka 1000, 1000, 10,000. Wewe umehasa wewe mwenyewe. Lakini unapokuja mkabidhi labda hii hapa milioni 20 anzisha biashara fulani. Alikuwa amerelax, alikuwa amechill, alikuwa na kazi yoyote, unaona? Hana uchungu na ile kazi. Ajua ile milioni 20 umeipataje?
Sio ya kwake. Na ndio maana hata ujumbe wa Diamond uko moja kwa moja kwamba once you kill your own water, yani maji yako utajua thamani ya kila tone, au sio?
Water. Utajua thamani mwenyewe, utajua thamani ya kila tone. Yeah. Kweli kabisa.
Manake sasa hapa hivi kama sio chako, manake hauna uchungu wote.
Huwezi kuwa na uchungu wote. Kwa utachukua tu kama kawaida, si nini, kwa nini, kwani shilingi ngapi?
Yaani shilingi ngapi?
Kwa unatumia tu hela, anakuja hata kidem chako, baby si nataka nini nini? Chukua mkwe do, chukua 30,000.
Sio chako.
Sio cha hakuna uchungu nacho. Ujue yule mwenzako ambaye amehasu mpaka kufikia ile hela. Kwa wale ambao tuna ushauri sasa unaenda kwamba kwa wale watu ambao kidogo wanafanya kazi za mtu, hebu jaribu kuheshimu na wewe heshimu kile kitu ambacho unachokipewa, ndio hiyo hela yako ambayo nahangaikia nalipo hapa hela. Basi nitakiwa niheshimu hela ambayo napewa. Lakini sio hela ile ule mradi ambao unaosimamia uzalau, kwa sababu yule jamaa kateseka kiasi gani.
Sasa na Zari kila siku tunaona anatuambia kwamba mali zote ambazo ninazo nimehangaika, nimetoka kwenye zilo mpaka kwenye hilo.
Yeah. Amejua
Manake sasa hivi anatambua kila thamani yake.
ya pesa. Ndio matajiri nitakuwa hivyo kiukweli, sio kabisa.
Au sio?
Yeah, mimi napenda sana kiukweli Monde anatoa mashauri yani ambao ushauri unaona unakuja unakujenga. Unaona kina Tanasha, kina Zari, wanatoa ushauri ambao unawajenga watu.
Kweli.
Kwa hiyo lazima tujifunze kupitia wao ambao watu wameshafanikiwa pia.
Kweli. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.